Dar es Salaam wameunga mkono kauli ya serikali ya kutaka kuwa Tanzania nchi ya viwanda kwa kuanzisha viwanda mbalimbali vikiwemo vya usindikaji wa mazao ya kilimo na chakula cha mifugo. Baadhi ya wajasiriamali hao, Ismail Laki na Biubwa Ibrahim, wamesema kauli hiyo imewafanya Watanzania kuwa na uthubutu wa kuanzisha viwanda. Naye katibu mtendaji wa Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi, Bengi Isa, amewahakikishia wajasiriamali kuwa baraza lake limejipanga kuwasaidia kupata huduma mbalimbali kwa urahisi ikiwemo mikopo yenye masharti nafuu. Tuhitimishe
Mimi mzalishaji pia ni mfugaji. Kwa hiyo ningependa serikali isawie rafiki na sisi ambaye tukaweza tukakaa chini tukaishauri namna gani ya kuweza kuwasaidia wafugaji wadogo wadogo, na sisi naweza tukaishauri serikali namna gani ya kuweza kusaidia na dhana hii pana ya ufugaji ikapanuka kwa urahisi sana hapa Tanzania.
Hilo jukumu ambalo Mheshimiwa Waziri Mkuu amelizungumza kwa baraza, mimi nalipongeza sana, liende kiutekelezaji zaidi ili kuweza kufikia malengo ya kitaifa na mtu mmoja mmoja kwa ujumla. Na
Vya fedha kama ambavyo Mheshimiwa Waziri Mkuu ameelekeza, tutakaa tutajadiliana nao ili waweze kuja na bidhaa rafiki kwa ajili ya wakulima na wafugaji ambazo zitawasaidia wakulima waweze kuaccess hiyo mikopo.
Na taarifa kutoka huko.